Adui yetu mkubwa wala sio ukoloni, wala si wale ambao wanawatumikisha binadamu wenzao, wala sio wale ambao wanawanyonya binadamu wenzao. Adui yetu mkubwa ni yule aliyemfanya binadamu amtumikishe binadamu wenzake, naye ni shetani. Ukitawaliwa na shetani, basi unaweza kuuza binadamu wenzako. Ukitawaliwa na shetani, unaweza ukamtumikisha binadamu mwenzako pasina malipo. Huyu ndio adui mkuu wa binadamu. Na mara nyingi tunasema hakuna haja ya Muislamu kugombana na Mkristo na Mkristo kugombana na Muislamu, lakini vile vile ndani ya madhehebu zetu hakuna haja ya kugombana, kwa sababu adui yetu mkubwa si tofauti zetu za madhehebu, sio Ukristo wala Uislamu, sio Usuni wala Ushia. Adui yetu mkubwa ni sheitani aliyoingia hapa katikati baina ya Muislamu na Mkristo. Sheitani aliingia hapa katikati baina ya Msuni na Mshia, ikawa ni kutukanana, kwa sababu sisi tuna maadui wa pamoja wengi. Maadui wa pamoja ni dhulma, kila mmoja anapinga dhulma, unyanyasaji, uongo, husda, chuki, kutosameheana. Hivi vitu ndio maadui wetu wakubwa sisi sote. Lau kama tukielekeza majeshi yetu kupambana na hawa maadui halisi wa binadamu, sio wa Muislamu tu peke yake, wa binadamu, tukimaliza tutagundua kwamba hakuna vita baina ya Muislamu na Mkristo, hakuna vita baina ya Msuni na Mshia. Kwa hivyo wewe binadamu, hebu anza kuanzia leo vita dhidi ya shetani, uone namna gani binadamu wengine wote watakuwa marafiki zako, hawatakuwa maadui, kwa sababu anayekufanya umdhulumu binadamu mwenzako ni shetani.